Ndani ya studio ninao wageni ambao ni Christian Malinzi, yeye akiwa kama msemaji wa timu ya Mbao FC, na Richard Atanas akiwa kama katibu mkuu wa Mbao FC. Leo tutazungumzia mada inayozungumzia mikakati ya kuinua ligi daraja la kwanza. Na kule Dar es Salaam tunaye mgeni ambaye anaitwa Omari Masawila. Yeye ni katibu msaidizi wa Kiluvya United. Bila kusahau tutakuwa na mwenzangu Beni Mwanantala akiwa kama mtangazaji kule, ambapo tutaweza pia kupata taarifa kutoka Dar es Salaam. Kama nilivyosema kwamba mada ni mikakati kuinua ligi daraja la kwanza. Anayezungumza katika kipindi hiki ni mimi Louis Sendeu. Karibuni ndani ya studio.
Asante.
Labda tuanze kwako Christian Malinzi, ukiwa kama msemaji. Ligi daraja la kwanza ndio hiyo inaendelea, na kama unavyofahamu kituo chetu cha Star TV tunarusha matangazo ya mashindano haya. Vipi, unaonaje changamoto ni nini hasa katika ligi daraja la kwanza mpaka sasa?
Asante ndugu mtangazaji. Changamoto zipo nyingi na samahani, labda nikusahihisha kidogo jina. Mimi naitwa Christian Malinzi, ya msemaji wa klabu ya Mbao FC. Swali lako ni zuri. Changamoto katika ligi daraja la kwanza zimekuwa ni nyingi kidogo, lakini kubwa zaidi inahusiana na swala la uchumi. Uchumi katika timu zinazoshiriki ligi daraja la kwanza, kwa tulio wengi, uchumi umekuwa ni mgumu sana. Na unavyojua ligi inavyokuwa, unavyotoka ligi za chini kwenda juu, kunahitajika kuwe na nguvu kidogo ya kiuchumi ya kuweza kufanya upambane kiukweli, kwa sababu hapo unahitaji kupanda kwenda kwenye ligi kubwa zaidi. Sasa uchumi unapoyumba kidogo kunakuwa na shida.
Unapozungumzia uchumi ina maana ni fedha.
Fedha. Nikizungumzia sasa kama klabu yangu naizungumzia Mbao FC. Tumeanza hii ligi tangu mwezi wa 10, lakini katika hali kidogo ngumu ngumu ya uchumi, lakini tunajipiga kutokana na hali halisi ilivyo, ukizingatia kwamba sisi timu yetu ni ya wadau wa wajasiriamali wauza mbao wa soko la Sabasaba Ilemela jijini Mwanza. Sasa katika hali hii tunapigana katika hali yoyote ile kwa nguvu zozote zile ili kuweza kuiendesha hii timu na kucheza ligi zote, na ukizingatia kwamba usipofika kwenye kituo kimoja hapo umepoteza kabisa sifa ya kuwa ligi daraja la kwanza.
Lakini haijatokea hivi.
Haijatokea. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi unavyoona, wiki iliyopita tumetoka Kigoma, safari ndefu sana, ina mashimo, makorongo na nini. Tunamshukuru Mungu tumeenda salama, tumerudi na tumepata sare pale goli 2-2, japo kwa ilikuwa ni mechi ya uzalendo mwingi sana, lakini ndio hivyo, tumerudi salama. Kwa kweli uchumi unasumbua vilabu vya ligi daraja la kwanza.
Haya, tunakuja kwako Richard Atanas kama katibu mkuu wa Mbao FC.
Asante sana.
Labda tupate tu kidogo historia ya timu. Mlianzisha mwaka gani?
Timu hii ilianzishwa mwaka 2007. Ikaanzishwa na watu ambao walikuwa pale kama kwa ajili ya kupumzisha miili yao na kujiweka vizuri wakati wa biashara wanapomaliza jioni. Lakini ikapata usajili rasmi tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2011, ikaanza kushiriki ligi daraja la 4. Imekwenda hivyo mpaka tulivyo hivi sasa. Ukitizama kuanzia ligi ilivyoanza 2000 na ilivyopata usajili 2011 mpaka sasa hivi ni kama miaka 5 kuja kufika ligi daraja la kwanza. Unaona, ilianza ligi daraja la 4 2011, tukacheza ligi daraja la 4 hiyo 2012, tukatoka pale tukapanda, tukafanikiwa kupanda mwaka 2013, 2012, tukafanikiwa tena kupanda mwaka 2013 kwenda na 14, tukacheza ligi daraja la pili. Tumekuja tukafanikiwa tena, tumekwenda kwa hatua kwa haraka kwa kweli, kufuatana na wadau na mambo ambayo yalikuwa tumeweka katika mikakati mizuri. Na nawashukuru sana watu ambao, na nawashukuru sana watu wa Mwanza, walitusupport, timu ikaenda kwa haraka sana.
Sawa sawa. Sasa tunarudi kwenye mada, mikakati ya daraja la kwanza, unafikiri ni ipi kama tukitaka tuiboreshe hasa ligi daraja la kwanza?
Mimi upande wangu naweza nikazungumzia kwamba wadau wa soka wa Tanzania hii nzima wangejitokeza masponsa wakasapoti na ligi daraja la kwanza.
Katika swala la udhamini wasiangalie tu Vodacom, kwa sababu watu walikuwa wamebezi sana Vodacom, na Vodacom ukiangalia kuna makampuni mengi yanakimbilia sana Vodacom, lakini huku sasa kuitangaza ligi daraja la kwanza. Ninawashukuru Star Times kwa kuleta udhamini na Star TV kuanza kuionyesha sasa hivi ligi, labda ndio italeta mikakati na morali kidogo wa kuipandisha, kwa sababu ligi daraja la kwanza ilikuwa haitangazwi, yani haifahamiki, kwa ilikuwa inacheza katika swala kama ni timu, yani wanacheza watu kama mchangani. Kwa hiyo sasa hivi kidogo kwa sapoti hii ya udhamini na makampuni yakijitokeza kwa ajili ya kuisapoti ligi daraja la kwanza na kuitangaza vizuri, mimi nadhani tutafanikiwa. Tutafanikiwa. Lakini wakibezi tu kwamba ni juu tu kwamba Premier ndio iangalie sana, sidhani kama itakuwa ni nzuri. Kwa hapa hatua walivyoanza, kama sasa hivi ndio visikia kwamba mjitokeza Star Time wanashirikiana na Star TV kwa ajili ya kuionyesha ligi, nadhani kidogo kwa huu mwaka tutaiona ligi kwa hii kipindi cha pili, kwa sababu ndio wanataka kuanza kuonyesha kwenye hii raundi ya pili. Nadhani wameshaanza, ndio watu kidogo wataifahamu sasa. Kuna watu wengine walikuwa nje ambako mikoa mingine haina timu za ligi daraja la kwanza. Sasa kidogo angalau sasa hivi kwa kuonekana na kufahamika kwa hivi kidogo itasaidia.
Sasa mnapataje uchumi wenu, yani kwa maana fedha mnazipata, mnachangishana ama inakuwa?
Fedha kwa kweli ni kilio tena, hasa kwenye timu kwa mfano kama zile za kwetu hizi, tofauti na hizi taasisi, timu ambazo zinakutana nazo za majeshi na timu zingine kidogo zenyewe zina support, lakini sisi kwa kweli ni msiba ule ule wa fedha. Fedha sisi kwa kweli ni kuchangishana, ndio timu imeanzia swala la kuchangishana mpaka sasa hivi ni hivyo, na kitu kinachosababisha mambo mengi sana kwenye mpira yanahangaika ni swala la fedha. Fedha tunachangishana, na ukiangalia sisi kwa kweli upande wetu, nizungumze uhalisia wa timu ambao tumecheza ligi daraja la tatu ni mwaka jana tu, mwaka juzi tuseme sasa hivi, kwa sababu ni mwaka 2016 tumecheza 2014 tulikuwa ligi daraja la tatu, tumechukua ubingwa wa mkoa hapa mwezi wa pili mwaka 2014, tukatoka tukaenda tukacheza ligi za mabingwa mkoa wa Shinyanga mwaka huo huo 2014, tumepigana kule, hatukufanikiwa kwa sababu ilikuwa ni timu moja inakwenda. Mwaka huo huo ikarudishwa ligi daraja la pili, tukapigana 2014. Tumepigana katika hali ya uchumi ya kuchangishana hivi, tunaomba kwa wadau, tunashika hapa, tunashika hapa, tunashika hapa. Mwaka huo huo tukafanikiwa kucheza ligi daraja la pili hiyo, tukaqualify kwenda ligi daraja la kwanza. Ndio tunapambana sasa hivi 2015 hii tumepanda. Kwa hiyo
Na kuhusiana labda